Kwa hivyo karibuni sana tunapoenda kusikia neno la Mungu. Na katika kichwa cha ujumbe wetu nimekipatia a power for you to move forward, uwezo wa kusababisha ukaweze kusonga mbele, ukaweze kuchukua hatua ya kusonga mbele, bearing in mind ya kwamba Mungu hutuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Mara zingine ya kwamba mambo hayaji tu ghafla kwa mfumo na kukulete na kukuweka mahali pa juu, ni ya kwamba Mungu hupenda kutuinua kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine, na hiyo ndio kukua. Maana ukiona mtu tu achipuke tu na ukute yuko pale juu, lazima kutakuwa na maswali mengi. Lakini mtu anapoenda hatua hadi hatua, basi tunakuwa na uhakika naye. Basi kwa mwaka huu ambao tumeingia wa 2025, kile ambao ninaongea mchana wa leo nikikaweze kukusaidia ufanye maamuzi ya kwamba kuna mambo ninataka kurekebisha mwaka huu, kuna mambo ninataka kufanya mwaka huu. There are things that I want to improve this year 2025, ili usibaki katika ukawaida, usibaki katika ule wimbo wa miaka ambayo imepita, lakini wacha mwaka huu wa 2025 unafanya maamuzi na kusema ya kwamba there are things that I want to improve, ili mimi hali yangu nikaweze kukua, nikaweze kuongezeka. Bwana asifiwe sana. So tunapigania tukaweze kuwa na success kule mbele, siku ambazo ziko mbele yetu, tukaweze kufanya progress, tukaweze kufanya hatua, tukaweze kufanya ongezeko. Hata mtu akikuona vile alikuona miaka miwili iliyopita na aje akuone mwaka huu, na hata kuongea kwako na matarajio yako, hata unapochia na mtu yale maono uko nayo, anaona ya kwamba kuna kitu umeamua, kuna ufahamu ambao umeamua. Maana kufanya mabadiliko na kufanya, yani kuboresha maisha yako au kuinua kiwango kingine, hiyo inakutegemea wewe. Wewe ndio utasababisha Mungu afanye hicho ambao unataka akaweze kufanya, hicho kiwango unataka ukaweze kufika, na unamwamini Mungu atakufikisha. Kuna maeneo ni lazima ufanye, kuna mambo ni lazima ubadilishe, kuna mifumo ni lazima ubadilishe, kuna mitazamo ni lazima ubadilishe ili uweze kuingia katika kiwango kingine. Maana Biblia inasema ya kwamba tazama, mimi ninafanya jambo jipya. Ndivyo Mungu anavyosema ya kwamba kila siku ijayo, kila siku unapoipata ni ya kwamba Mungu anasema I am doing a new thing. So kila siku Mungu ameikusudia jambo jipya. Na mimi naomba ya kwamba na hata kwako kila siku inapokuja siku mpya, tazamia kufanya jambo jipya, na ni jambo la kukusongeza hatua ingine. Hallelujah. So ni wewe uingia katika wazo la Mungu la kufanya jambo jipya, na nimesema ya kwamba kila siku unakusudiwa ukaweza kufanya jambo jipya, na nikasema ya kwamba every day is a new opportunity for you to improve your status. Kila siku inaokuja inakuwa ni nafasi yako ya kuweza kukuboresha na kukuingiza katika kiwango kingine au katika hatua ingine. So kesho yako inategemea na mtazamo ulio nao siku ya leo. Unasema nini kuhusu kesho? Maana ninaamini ya kwamba inastahili uwe bora zaidi leo kuliko vile ulivyokuwa jana. Na hivyo hivyo ninatarajia kwamba na kesho uwe bora zaidi kuliko vile ulivyo leo. Vile ulivyokuwa mwaka jana 2024, basi wacha 2025 kuonekane ya kwamba kuna utukufu mwingine mpya. Amen. Nasema hivi, you shape your tomorrow by what you are doing today. Unatengeneza kesho yako kwa kile unachofanya siku ya leo. Itatusaidia wewe kutengeneza kesho. Each day is a chance to make you better than yesterday. Each day is an open door, it's an open check for you to make you better than yesterday. Uwe bora zaidi kuliko vile ulivyokuwa jana. Na niseme hivi ya kwamba your future is waiting for you to shape it. Kesho yako Inakungojea uitengeneze. Your future or your tomorrow is waiting you for you to shape it. Ikawe, kwa hivyo ni lazima uwe na mtazamo wa kesho. Lazima uwe na mtazamo ya kwamba mwaka huu ninataka nifanye nini ili nikaweze kuboresha. Ndipo nimesema ni ya kwamba tunaongea juu ya hali ya to improve our growth. Na niko na point kama 4. Asubuhi tulipitia 2 na naamini ya kwamba hizo zingine pia tutapitia 2 ambao zimebaki. Lakini za kwanza nikasema ya kwamba it's about the areas for you to improve for your growth this year 2025. Na nikasema point ya kwanza is your walk with God. Hiyo ni sehemu ambayo we need to improve our walk with God. Tunahitajika tukaweze kuinua, kuchukua hatua nyingine ili hali yetu ya kutembea na Mungu, hali yetu ya ukaribu na Mungu ikaweza kuchukua. Kuna maamuzi utafanya na useme mwaka huu, jinsi umekuwa ukimhudumia Mungu, jinsi umekuwa ukitumika, jinsi umekuwa ukijipeleka mbele za Mungu, unachukua mkondo mpya safari, unasema kwamba kuna kitu ni lazima niongeze. Sitakaa jinsi nilivyokuwa miaka ile ambayo imepita, lakini this year 2025 kuna kitu ni lazima nifanye. I am taking a new step. Kuna kumaanisha nitaongeza. Praise the name of the Lord. Asubuhi nilikuwa nikisema ya kwamba kuna hali saa zingine tunavyotumika haueleweki uko wapi. You are like a lukewarm. Ni kama ile tunasema ya kwamba uko na ufugufugu. So nataka tuhame kutoka katika ufugufugu uingie katika kitu kinaeleweka, ya kwamba na hata mtu akikuangalia na ya kwamba na kweli kwa jambo hili wewe umeamua. Kuna kiwango cha Mungu unainua ndani yako na unatembea katika level ya juu. So ni ombi yangu ya kwamba mwaka huu tukaweze kumaanisha katika Mungu. Amina. Na ya pili nikasema the another area that we need to improve is the area of our relationship with the people. Hali ya mahusiano yetu na watu. Hiyo ni sehemu pia itasaidia kuongezeka kwako. Maana kuna hatua unataka kwenda. Je, uhusiano wako na watu umekuwa vipi? Uko katika kiwango kipi? Bwana asifiwe sana. Ni vizuri uelewe ya kwamba kuna vitu Mungu amedeposit ndani ya maisha yako, lakini haziko na watu wengine. So ni juu yako ukaweza kuimpact hizo vitu ndani ya watu. Kila moja kuna kitu ako nacho special. Lakini kama hautakuwa na uhusiano mzuri na watu, kile unastahili ukaweze kupeana kwa watu hautapeana. So unaishi maisha kama uko selfish, ni kama uko na uchoyo. Na asubuhi nikasema ya kwamba tunastahili tuishi hayo maisha ambao hatuna huo uchoyo. Bwana asifiwe sana. Unselfishness, nikasema ya kwamba unselfishness is about putting the needs of others before yours. Ni hali ya kuchukua nafasi ya kufikiria wengine na kujali wengine kuliko vile unavyojijali. Sasa hii ni ile level tunafika, you have the heart of a servant. Mpaka ufike hiyo level, you have a level of a servant, unakuwa mtumishi. Ndio hii itakusaidia ukaweze kuhudumia watu wengine. So kuna umuhimu wa wewe kuingiana na watu. You need to socialize with the people for you to improve your relationship. Nikasema ya kwamba human beings are social creatures. Human beings are social creatures. Ya kwamba wanadamu ni watu au ni viumbe ambayo ya sisi kuweza kuingiana na wao, kushirikiana na wao. Maana ni vizuri uishi kushirikiana na watu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikasema ya kwamba the far you want to go, you need support. Yaani ubali unahitaji kwenda, hauwezi ukaenda ukiwa peke yako. You need support. So kwa vyovyote unahitajika, you socialize with the people. You create a good relationship with the people. Uwe na mahusiano na ushirikiano mzuri na watu.
Hiyo itakupa support, kwa sababu kuna mahali utafika, you need people. Bwana asifiwe sana. And this support system is built through relationship. Hiyo support ni katika hali ya ushirikiano, na Mungu akapata kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na ya tatu, hizo nimepita just juu juu, lakini nataka niingie kwa hizi zingine mbili nione kama nitamaliza. Na ya tatu nimeipatia mindset. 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 Hali jinsi unavyoweka, yani katika mwaka huu kuna hali ya kubadilisha mtazamo wako. Tunapoongea juu ya mindset, which means ya kwamba there is a way you can set your mind. Maybe there is a way you have set your mind, but you can reset your mind because of this year. Bwana asifiwe sana. You can reset your mind na uingize katika mtazamo mwingine, na useme ya kwamba mwaka huu 2025 mimi ninachukua mkondo mwingine. Maana nimesema ya kwamba mindset is about a mental transformation. Kuna hali ya kubadilishwa, mageuzi katika akili, katika mawazo, katika mtazamo wako wa mambo, ya kwamba kuna mambo ambayo umepitia na imesababisha hata akili yako imekwama hapo, na umejua ya kwamba kulingana na mahali mimi nimetoka, kulingana na mahali mimi nimelelewa, nikiangalia ile miaka niliyokuja Taveta na nikiangalia vile mimi nimefanya, saa ingine nafika unajikosea maana, unaona ni kama hauwezi ukaenda mahali popote, hauwezi ukaenda mbali. But by the time you reset your mind, unaiondoa kwenye hiyo kasumba mahali ambapo umefungiwa, maana Mungu ana uwezo wa kupeleka watu mbali. Bwana Yesu sana. Nasema it's about resetting your mind. It's about mental transformation. Kubali mawazo yako yaanze kuona upya 2025. Amen. Bwana Yesu, maana mimi ninasikia ndani yangu, nahisi ndani yangu kuna mambo Mungu anaenda kufanyia watu ndani ya hii kanisa, na hiyo imenipa kuwa na mtazamo wa kwenda deep in prayers, maana ninaamini kutakuwa na mlipuko wa mashuhuda ndani ya hii kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini kuna watu wako hapa hata labda hafikiriagi kama anaweza kununua kiwanja, but I want you to reset your mind. Usiangalie status zako vile ziko, usiangalie kule ambapo umetoka, lakini kile kitatengeneza kesho yako. You need to reset your mind. Hallelujah. Na uanze kuwa na mtazamo mwingine. Usikae tu katika kile ambapo labda umejua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vizuri maana mawazo yetu vile yako au akili yetu vile iko. Akili yetu ni kama shamba, ni kama shamba ambayo haijapandwa. So inategemea shamba hukua kwa kile ambacho umepanda. So inategemea kile ambacho utapanda kwenye shamba ndio hicho kitakuwa. Na akili yetu iko hivyo. Ni kile utapanda kwenye akili yako ndicho ambacho kitakuwa. I'm saying, geukia jirani yako mwambie you need to reset your mind. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maana kuna kile unasikia kwamba labda kuna jinsi umeset hata hizi vyombo, kuna jinsi zinaweza zikasetiwa na tukawa tuko katika huo mtindo, tukawa katika huo mtindo, kumbe hatujajua kwamba kumbe kuna mahali pengine pakibonyezwa zinakuwa resetted na wana set kivingine na inakuwa imeleta sauti ingine tofauti. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tusome First Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango wa 4 na mstari wake wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 na 10. Biblia inasema hivi, acha nisome kwa tafsiri moja alafu nitafsiri. Jabez was more honorable than his brothers. His mother had named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. Jabez cried out to the God of Israel, Oh, that you'd bless me, enlarge my territory. Let your heart be with me and keep me from harm, so that I will be free from pain. And God granted his request. Naye Yabezi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabezi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm saying this, don't allow your mind to hold you back. Train your mind to propel you forward. Praise the name of the Lord. Don't allow your mind to hold you back, but train your mind to propel you forward. Praise the name of the Lord. Fundisha mawazo yako. Zoesha mawazo yako ya kwamba isiweze kukurudisha nyuma, lakini fundisha mawazo yako ikaweze kukorogeka, ikikusongeza hatua ingine mbele. Maana sisi ni watu wa kusonga mbele. As God is doing a new thing, then expect new thing this year. Hallelujah. Na tukasema ya kwamba katika kinywa chako kuna uwezo wa kunena na kusema ya kwamba I command 2025. We have the ability to command the day. We have the ability to command the year. Na ni kulingana na vile akili yako inaona. Bwana asifiwe sana. Maana nimesema ya kwamba akili ni kitu ambao unaweza kusikia mtu akisema ya kwamba huyu ameondokewa na akili. Yaani alikuwa ameondokewa na akili. So akili inaweza ikahama, akili inaweza ikarudishwa. So akili inaweza ikatengenezwa na ikawekwa mahali inataka kuwekwa. So inakutegemea na wewe kwa kiwango ambao umetembea na Mungu na imani ulio nayo itakusaidia kureset akili yako. Bwana asifiwe sana. Biblia imeongea juu ya huyu ndugu ambaye anaitwa Jabez, na Biblia inasema ya kwamba katika kuzaliwa kwake kulikuwa na changamoto nyingi. Katika kuzaliwa kwake na labda katika kukua kwake kulikuwa na changamoto nyingi, na hiyo ikawa imemkuba, ikawa imemweka, yani kama imekuweka mahali. Bwana asifiwe sana. Geukia jirani yako mwambie think beyond, mwambie think outside the box. Think outside the box. Bwana asifiwe sana. Yaani unasema mahali hapa mimi nimefungiwa kwenye hii box. I want to think outside the box mpaka ufike katika hiyo realm. Ndio hii itakusaidia ukaweze kufunguka akili yako na uanze kuona mambo katika mtazamo mwingine. Maana Jabez katika hali ambapo amelelewa na akafika mahali akaona ya kwamba I need to rethink one again. I need to reset my mind. I need to think outside the box. Ya kwamba sitakaa kwenye hii kakuni. Sitakaa katika hii mambo ya aibu aibu. Mama alinizaa katika uchungu, ndio maana akanipatia hii jina Jabez. Na hii kwangu nasikia kwamba this name does not match with my status. Hapana, mimi sikuitwa na Mungu nikae katika level hiyo. Bwana asifiwe sana. Maana mpaka tuwe manok na uweze kusema hapana, hii mimi ninakataa. Na nasema ya kwamba huu mwaka wa 2025 mimi ninakataa kuitwa Jabez. Hallelujah. May God give you a new name. Bwana kuondolee hiyo jina la aibu. Bwana asifiwe sana. Bwana kuondolewe hiyo hali ambayo ni za aibu, ambazo zinakulemaza, ambazo zinakunyima amani, zinasababisha uko na maswali mengi. Kama huyu ndugu alikuwa na maswali mengi, Kwa nini mimi ninaitwa Jabez? So naona alifanya ukaguzi na akaulizia na akaulizia. Bwana, na siku moja nikasema kwamba hata saa zingine kurudi kule kivijijini kule ambao tumezaliwa, kuna mambo ni vizuri uanze kuchimba, uulize ya kwamba na hii ilisababika kwa sababu gani, na huu mtu umekaa hapa miaka mingi, nasikia ni wa miaka na miaka, mbona ulipandwa na huondolewi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. So naamini huyu kijana alikuwa na hiyo hali, na akiangalia ile mambo anaopitia au ile mambo ambayo ako nayo, na anaitwa jina Jabez, kwake ikawa ya kwamba hai make sense, ikakoroga akili yake. Na mimi naomba ya kwamba akili yako ikorogeke. Haleluya. Maana mpaka ikorogeke ndipo hapo utaamuka na utangaze msimamo na useme ya kwamba this year kuna mambo ninataka niweke sawa. Amen. Kuna hatua ninataka nichukue. Kuna majina nimekuwa nikiitwa, haya ninayakataa. Kuna hali nimekuwa nikiziona kwa nyumba yangu, lakini mwaka huu mimi ninaziambia kwa heri. Bwana asifiwe sana. Na useme kwamba hata kuna vitu vingine hata kwa nyumba, saa nyingine tuna reset ile nyumba. Vitu zilikuwa zikikaa upande huu zikiangalia hivi, unachukua. Mimi najua kwamba ina maana kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Na zile unaona kwamba zimechakaa sana, hazifai, ondoa uende ukachome. Wacha kuzuia vitu vingine ndani ya nyumba, maana zikikaa kuna vitu vinavutia na pia zinazuia vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to reset our mind. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani akili zetu zioshwe. Sijui itahitaji ile brush ya brush ile, kuna brush nyingine ngumu. Isugue, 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 alafu ije ile nyingine soft. Mpaka akili iwe soft. Amen. Iwe flexible. Ya kwamba una uwezo wa kufikiria kwa haraka. Haleluya. Sio inakuwa ya kwamba mpaka ukiamua ufikirie, yani hii akili imebeba, imekuwa nzito. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu vimekaa zimechakaa mahali pano mpaka zimeweka ukoko. Sasa ule ukoko mpaka utolewe, utolewe, utolewe. Lakini naomba ya kwamba kutoka kwenye madhabahu na huo ukoko utolewe. Bwana asifiwe sana. So that we become very fast thinkers. Amen. Very fast thinkers. Ya kwamba uko chap, unabadilisha mara moja, yani uko chap. Haleluya. Haukai ya kwamba unajikokota inakuwa Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the name of the living God. Mimi najua kwamba kuna uwezo umebeba. Hii narudi hapa kwa ndugu yetu Jabez. Yeye alikataa hilo jina. Kwake akaona hapana. Unajua ilifika mwaka kama huu wa 2025. Akasema no, this is too much. Amen. Na akasema nimekuwa nikiitwa Jabez. Na kwake naona asema ya kwamba yani ndani yake ni mtu alikuwa amebeba heshima kubwa. Hata mbele za ndugu zake alikuwa mtu ambaye amebeba heshima ndani yake. Lakini kuna kitu ilikuwa ni lazima aishughulikie, iondoke ili heshima yake ionekane. Hallelujah. So inategemea umemwambia Mungu nini. Na Jabez was more honorable than his brother. His mother named him Jabez, saying, I gave birth to him in pain. So kwa njia nyingine ni ya kwamba anaitwa uchungu. So inaweza kuwa kwamba kuna mambo alikuwa anapitia nampatia uchungu. Na ndipo akachukua msimamo. Biblia inasema kwamba Jabez cried out to the God of Israel, oh that you would bless me and enlarge my territories. Akamulilia Mungu na akaomba na akasema, e Bwana Mungu wa Israeli, ninaomba ukaweze kunibariki. Amen. So kuna baraka zake zilikuwa zimeanza kuzuiliwa, lakini na akaona ya kwamba ninafaa mimi niwe nimebarikiwa, na ndipo akaomba Mungu wa mbinguni, Bwana ukanibariki, Bwana panua hema zangu, Mungu nipanue. Amen. No, ukifika katika kiwango cha kujua kwamba kuna sehemu ya wewe kupanuliwa, utamwambia Bwana nipanulie mipaka, utamwambia Bwana nibariki. Na ingine nasema ya kwamba enlarge my territories, let your hand be with me. Bwana, ninaomba hata na mkono wako uwe juu yangu. Kuna umbali ninataka kwenda, lakini umbali huo nitaenda kama mkono wako utakuwa juu yangu. Naomba 2025, may the hand of God be upon you. Hallelujah. Because for the far that you want to go, you need the hand of God to be upon you. So it is my prayer as a servant of God, as a prophet of God, it is my prayer today, as I stand in this altar, I declare and I decree, may the mighty hand of God be upon you. Wherever you are going, may the hand of God be upon you. Na hakuna mkono mwingine ambao utakuwa na uwezo juu ya maisha yako. Kuna umbali hujaweza kwenda, maana kuna mikono ambayo imeshikilia maisha yako. Kuna mikono ambayo imekufunga kamba, umekwamishwa mahali pamoja. Wengine unapojaribu kwenda, ukipiga hatua unarudishwa nyuma, maana kuna mkono wa mtu muovu ambao umeinuliwa na unachangia kurudisha maisha yako nyuma. Lakini mchana wa leo tunasimama kinyume na tunakanusha, tunavuruga kila aina ya mikono, iwe ya mwanadamu imewekwa katika ulimwengu wa kiroho na inatesa maisha yako. Tunaondoa huo mkono na simama na kukiri kama vile Jabezi alivyokiri na kusema ya kwamba, e Bwana, ninaomba mkono wako uwe juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea mtu uliye mahali hapa, mwaka huu wa 2025 kuna maeneo haukuweza kwenda, maana kuna mikono ilikuwa imekuzuia, lakini tumegundua siri. Bwana ametufunulia siri hii, kama vile Jabezi alijua ya kwamba kama nataka kwenda mbali naondoke kwenye hiyo jina la aibu. Alijua kwamba unless the hand of God is upon me, then I'll go far, I'll go beyond. Mahali ambapo sijawaza kwenda, najua kwamba nitaenda. Mkono wa Bwana ukushike na ukupeleke katika umbali huu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nasema hautazuilika, hautazuiliwa katika jina la Yesu. Hautaangushwa, hautaangushwa. Kila roho ya kuweka uoga ninaiondoa mchana wa leo, maana kuna mkono wa Mungu. Ninaona Bwana akiweka mkono juu yako. Ninaona mkono wa Bwana katika nyumba hii. Kuna mambo makuu itafanyika ndani ya nyumba hii. Kuna watu wataenda mbali, kuna watu wataenda nje, kuna watu Mungu atawainua, kuna watu Mungu atawasaidia, kuna watu ambao milango yao itafunguka. Mambo ambayo umengojea kwa miaka mingi, ninainenea mchana wa leo, by the mighty hand of God, hakuna chochote ambacho kinaweza kuzuia mahali Mungu ameamua kukuinua. Maana Daudi anasema ya kwamba nilipokuwa kwenye mdongo wa utelezi na nikamuomba Mungu, anasema ya kwamba na Mungu akainama na akasikia kilio changu, na kwa mkono wa Mungu akamtoa Daudi kwenye shimo la utelezi, akamng'oa pale na akamsimamisha mahali palipokuwa kwa sawa. Nasema ya kwamba may that grace locate you. In the name of Jesus, give the hand, Lord, a hand of appreciation. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we can have our seat. We can have our seat. Bwana asifiwe sana. So anasema ya kwamba na mkono wako Mungu ukawe juu yangu katika jina la Yesu Kristo. Na ingine akimalizia kwamba let your hand be with me and keep me from harm. Bwana asifiwe sana. Na anasema ya kwamba na Bwana unitenge na uovu. Bwana unitenge na mashambulizi. Haleluya. Kuna umbali hauwezi ukaenda, maana mashambulizi yamekuwa mengi, maadui wamekuwa wengi. Unapojaribu kuinua familia yako, unadidimishwa, unachambuliwa, kunakuwa na mashambulizi. Lakini kwa neema hii, naomba kila shambulizi lililopangwa juu yako, may God divert it in the name of Jesus Christ. We command it back to sender katika jina la Yesu Kristo. Lolote, mishale yote iliyoachiliwa juu ya maisha yako, Biblia imenihakikishia kwamba no weapon ambayo imewekwa juu kinyume na maisha yangu itakaweza kufanikiwa, na hata kila ulimi unaonena uovu juu yangu, nami na uhesabu makosa katika jina la Yesu Kristo. Nasema no harm ambayo itaweza kuzuia kila madhara iliyopangwa juu yako. Kuna watu wangekuwa wameenda mbali, lakini mashambulizi yanakuwa mengi, unakaa kama unaadhibiwa na hakuna makosa umefanya, lakini adui anainua kiwango. Lakini Jabezi akajua ya kwamba, naongea juu ya mindset. Haleluya. Jabezi ya Akakorogeka kwa akili, akasema hii system ninabadilisha. Hallelujah. Hata kama iko na misingi ya kifamilia. Amen. Maana neno hili lilikuwa na misingi ya kifamilia tangia kuzaliwa kwake. Bwana asifiwe sana. Maana nasema ya kwamba juzi nikasema ya kwamba inategemea sana mambo inayonenwa katika kiingilio. So yale yaliyonenwa juu ya Jabezi alipoingia katika dunia yalitesa maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba kwamba lolote ambalo limenenwa kinyume na wewe na limechangia kutesa maisha yako, Mungu akuondolee katika jina la Yesu. Mateso isiwe sehemu yako in the name of Jesus. Hallelujah. So nasema ya kwamba we need to reset our mind. It's about mindset. Na nikasema ya kwamba it is a mental transformation. Kuna mambo ni lazima yavurugwe, yakorogwe, ya kuondoe. Kuna hiyo vitu umeshikilia, unajua kwamba mimi ni hapa. Mimi nasema kwamba sio hapa. 2025 imekuja na neema ingine katika jina la Yesu. Sinilete point ya nne. Nikimalizia point ya nne, other areas that we need to work on is about our habits, because we want to improve our growth. Amen. Hii itatusaidia katika kukua ni our habits. Our habits inaongea juu ya mienendo, tabia, mambo ambayo unaamua kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba kuna mambo unaweza ukaamua kubadilisha mwaka huu. Hallelujah. Unaweza ukaanza mtindo, the way. Huh? Moja nimesema kwamba how you start your morning, how you start, jinsi asubuhi yako unaianza kwa njia ipi. Amen. Unaweza ukabadilisha huo mfumo. Amen. As we command the morning, inatupa mwelekeo wa hiyo siku. Sasa kuna mambo haikuweza kufanyika vizuri labda mwaka jana, lakini the way you start approaching your morning, hiyo inakuwa ni habit. Maana habit ni kitu ambacho kinakuwa. Mtu mmoja akasema kwamba habit is a disease. Kwa hivyo ni kwamba ni kitu kinaanza kuubika pole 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 pole. Maana nilisema ya kwamba haya mambo hayaji tu yote kwa ghafla, lakini kitu ambacho unafanya gradually, kidogo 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 kidogo, unaanza unajizoesha, unaanza kujizoesha kusema kwamba pana, mimi asubuhi ni kuna habit nataka kubadilisha ya maombi yangu ya asubuhi, ninachukua mfumo mpya. Amen. Nimekuwa nikiomba nikiwa kitandani, sasa ninahama, sitakuwa nafanyia kitandani, nitakuwa naenda mahali sitting room, nitaenda mahali siku moja nikawa nikisema ya kwamba wale ambao Mungu atatusaidia kujenga nyumba kubwa yako ya kukaa, si utengeneze karumu mahali na useme ya kwamba hapa nainua kama madhabahu, hapa ndio nitakuwa nikifanyia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali unajua kwamba pametulia, nikiingia hapa. So ninasema ya kwamba unaanza tabia, how you face your morning, how you start your morning ina muhimu sana katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. How you approach your work, ni kwa jinsi gani huwa, how do you approach your work? Jinsi gani unavyoenda kazini kwako. Kuna mifumo unaweza ukabadilisha. Am I making sense? Bwana asifiwe sana. Kuna mifumo unaweza ukabadilisha, jinsi mtazamo unaokuwa nao ukiingia kazini, na sijui unaingia kwa njia ipi. Mtu mmoja alikuwa akiniambia kwamba unajua ukienda kwa duka ya Muhindi, kitu ya kwanza yeye akiingia, ile masaa anaingia, ataingia afunge mlango, aingie huko ndani, afanye vile atafanya, afungue. Kuna mambo ametamka huko ndani, ametamka huko ndani, na alipotamka sasa ndiye afungue milango. Na kuna mambo anaamini ya kwamba yule mteja ambaye ataingia wa kwanza anajua ya kwamba huyo ndiye amebeba baraka za siku hiyo. Kwa hivyo kwa vyovyote anakuwa na uhakika kwamba hawezi toka akaenda huyu mteja kama sijamuuzia, hata akanunua kama kwa pesa ngapi. Natoa mfano. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mifumo yetu vile tunavyoingia kwenye kazi, how do we approach kazi zetu? Habit. How do we interact with the people? Je, sisi tunaingianaje na watu? Tunapokaa na watu majirani na wale wengine, tunakaa kwa njia ipi? Ninaongea juu ya kuimprove your growth.
Hiyo itakuwa ni sehemu ya kusaidia kukua kwamba kuna mitazamo umeanza kubadilisha, kuna mifumo umeanza kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na watu kule, watu wanakuonaje? Kuna jinsi umejiweka na watu hata wakikuona wanakuwa na matumaini. Amen. Watu hawakuoni, wanaanza kuchoka akili, wakianza kukuona wanasikia kwamba hata akili zimechoka, maana wanajua jinsi uko hauko sawa. Amen. Nasema ya kwamba you choose a habit that will serve you well. You choose a habit that will serve you well. So you need to make a wise choice. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maana ni vizuri saa ingine hata kule unapokaa na watu kuna kitu kingine tunaitaka ungwana. Yaani pia unajua ni vizuri kuwa na ungwana. Usikae tu, si ni vizuri kuwa muungwana. Unakuwa na hekima hata vile unavyokaa na watu, unaonekana ya kwamba kuna ungwana, unakaa una heshima fulani. Amen. Naongea juu ya habit, maana habit ni kitu ambacho mtu anaanza. So haitakuwa ni sawa tunakuona hata kule sokoni. Yaani unakuta ndugu au dada amenunua mua. Amenunua mua hata haujachongwa. Mua ni karibu mita 1. Unakuta ndugu anang'ang'ana kuingofoa yote hivyo, anavuta yote kule sokoni. Alafu akivuta ile maji ni yani ha. Bwana sasa unajua kuna kule kuvuta kiustaarabu. Unavuta kiustaarabu. Bwana asifiwe sana. Ninaongea juu ya habit. Asifiwe sana. So hautavuta mua mita 1, unang'ang'ana, unavuta, unavuta mpaka unanyanyua miguu juu. Watu wanasema na huu ni mshirika wa Deliverance Church. Hapana, wewe sio wa hapa. Hallelujah. Washirika wa Deliverance Church tuwe wastaarabu. Geukia mtu mwambie tuwe wastaarabu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Amen. Mahindi na maembe. Supu ya maembe inateremka mpaka kwenye makwapa. Hapana, huo sio ungwana. Mpaka tuwe wastaarabu. Praise the name of the Lord. Maana unapovuta ule mua unakuwa na kitu kingine nyeupe, unabaki na mabakabaka meupe huku. Watu wanashindwa kweli na huu. Bwana asifiwe sana. Hata kule Uluyani ndio wanapenda miwa sana, nafikiria kwamba huwa wanachonga. Si ndio Flavia? Flavia huwa wanachonga. Bwana asifiwe sana kule Mumias. So ninaongea juu ya hali ya habit, kuwa mstaarabu. Amen. Watu wakiona wanaona mtu ambaye ni mstaarabu, hawaoni mtu ambaye anakaa kama ni mshaba mshaba, mtu kama amechanganyikiwa. Lakini naongea juu ya habit. Amen. Hata habit yako ya kuvaa nguo, mtindo wako wa kuvaa nguo. Kuna mambo nasema kwamba si tunaweza tukabadilisha mwaka huu. Amen. Kwa hivyo kama ulikuwa unanunua mua unavuta hivyo, sasa utakuwa unanunua unasema uchongwe, ukichachongwa alafu unamwambia akate vipisi vidogo vidogo, akuwekee kwa kamfuko, then unaketi kiustaarabu, unakula kapisi kamoja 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 bwana. Amen. Hallelujah. Maana ukikaa vibaya ile ganda la mua linaweza likakukata kwenye mdomo. So ni vizuri, it's for your own safety. Amen. Bwana mwambie jirani yako ni kwa usalama wako. Amen. Maana lile ganda linaweza likakukata mdomo ikawa ni kesi nyingine. Aha. Bwana asifiwe sana. Tunaambiwa kuna mshirika wa Deliverance Church amekatwa na ganda la mua. Alikuwa amenunua mua mita 1, amevuta amevuta mpaka imemkata mdomo. Tunatangaza kwa olo yetu fulani amelazwa hospitali na amepelekwa theater, ameshonwa, alikuwa anashonwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Si mimi nasema Mungu awabariki na Mungu awatende mema na Mungu aiinue. Mungu akutane na haja ya moyo wako. Kile umepanga mwaka huu, si Bwana akutendee, kwa sababu ni Bwana mwaminifu. Ninaomba tusimame kwa miguu yetu. We need to improve our relationship with the people. We need to improve our walk with God. We need to improve our habits. Tunahitaji tukaweze kuimprove our mindset. We need to reset our mind. We need to control our mind. Wacha tuone mambo ikiwezekana kama Jabezi, na tumwambie Bwana ya kwamba sasa najua kwamba mwaka huu Bwana unaenda kunibariki.
Bwana unaenda kupanua mipaka yangu, unaenda kupanua hema zangu, na kila ubaya umepangwa juu yangu Bwana ukaniondoe. Maana Biblia inasema ya kwamba na Mungu akamjalia mtumishi wake Jabez kile alichokiomba. So vile alisema apanuliwe mipaka, akapanuliwa. Vile aliomba ya kwamba mkono wa Mungu uwe juu yake, mkono wa Mungu ukawa. Maana nimesema kwamba yale yote aliyoomba alipata. So hata mkono wa Mungu kuwa juu yake pia hiyo alipata. Alitembea katika ushindi. Praise the name of the Lord. Na huyo Mungu wa Jabezi ndiye Mungu wetu. Hallelujah. Sinaomba tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Mwambie Bwana ya kwamba this year kuna areas na zile zingine unafikiria ya kwamba unataka kuimprove. Kuna hali ya kuimprove hata hali ya afya yako, hali ya mwili wako. Ukasema ya kwamba Bwana, mwaka huu kuna mambo nataka nifanye ni kwa sababu ya kuboresha hali yangu ya afya. Kuna mazoezi nitaanza kufanya, maana huu mwili ni wa maana sana. Kuna mazoezi ni lazima nifanye, kuna chakula ni lazima nibadilishe, kuna mambo hapa na pale nitaanza. So hata hali yako ya mwili au hali ya lishe una uwezo wa kusema ya kwamba ninabadilisha, maana inawezekana. Father, we bless you. Baba, ninakuita mchana wa leo, ninanena uweza, ninanena neema, nanena kibali cha Mungu juu ya kila mpendwa Mungu wetu katika ibada ya mchana wa leo. Baba, ni asante, maana Mungu wetu utaenda kuinuliwa in this year 2025. Baba, tunaomba ya kwamba Bwana, mwaka huu unaenda kuwa mwaka wa kitofauti. Kuna watu watapata titles mpya, titles ambazo ziko na heshima. Kuna watu Mungu wetu wataitwa kwa makazi makubwa, kuna watu watapewa project kubwa, kuna watu watapewa kazi kubwa. Ninawaombea mchana wa leo, pasiinuke kizuizi chochote, bali Bwana mchana wa leo ninawapokeza hizo vyeti Baba za kupokea kazi kubwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninapokeza hizo vyeti za kununua mashamba katika jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba Bwana katika mwaka huu mtazamo wetu, hali ya sisi Mungu wetu kutembea na wewe Bwana ikachukue mkondo mpya katika jina la Yesu Kristo. Na kuheshimu Mungu, ninakubariki, ninakuita kwa sababu wewe ni mwaminifu. Tawala ewe Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tusaidie hata mahusiano yetu na watu Bwana ikachukue mkondo mpya, ili Bwana sisi tuwe baraka kwa watu. Bwana pokea sifa, tupe moyo wa jinsi hii, tuwe wema, tutende mema kwa watu wengine katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu kwa sababu unatupenda. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ninanena baraka juu ya kila moja, nanena nguvu za Mungu juu ya kila moja. Tutembelee kwa njia kuu na kwa njia kipekee, tufunike na wingu la utukufu wako, tujaze na uweza wako, tujaze na neema yako ewe Bwana. Hatutabaki katika ukawaida Baba. Naomba ya kwamba hata kuwaza kwetu Baba kukabadilike, tusikwame katika mambo ambayo tumeyapitia, katika changamoto ambayo tumepitia. Baba, niombe yangu ya kwamba tunaondoka maeneo yale. Bwana, omba na mkono wako ukawe juu yetu, na kila ubaya uliopangwa juu yetu Bwana ukatuondolee. Panua hema zetu Bwana, ukatubariki. Mtumishi wako Jabezi aliomba ya kwamba Bwana ukanibariki, Bwana ukapanue hema zangu, Bwana mkono wako ukawe juu yangu, na kila ubaya uliopangwa juu yangu Bwana ukaniondolee huo ubaya. Biblia inasema ya kwamba na haya yote Mungu wetu ulimjalia, yale tumeomba mwaka huu Bwana tunaomba ukatukumbuke. Tunajiunganisha na neema iliyokuwa ndani ya Jabezi alipokuwa naomba ombi hilo. Na ombi letu Baba mchana wa leo tunaomba Bwana ukasikie na ukatendee kila moja kama ilivyo matarajio yake katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki Mungu na tunakuinua kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Hallelujah. Father, we thank you and we bless you in Jesus' name.